Gani mpenzi mfuatiliaji wa Stand Up TV, shukrani zikufikie wewe ambaye unaendelea kuwa nasi kwa kipindi chote ukiifuatilia Stand Up TV. Karibu tukupe madini mbalimbali ya kimichezo yaliyo sahihi na yaliyofanyiwa uhakiki wa kina na yakinifu. Na kubwa zaidi kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na Kambole pamoja na Yacouba Songne warejea kikosini ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa yenye maskani yake Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo wachezaji hao Yacouba Songne kiungo Burkina Faso anayekipiga kwa sasa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Habari njema ni kuwa yeye amerejea ndani ya kikosi hicho mara baada ya kupata majeraha msimu wa mwanzoni katikati msimu wa mwaka 2021 2022. Ni kitambo kimepita tokea kiungo huyo Burkina Faso Yacouba Songne uso wake au kuonekana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akipata majeraha yaliyomweka nje kwa takriban kipindi cha miezi 8 ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Katika michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inayoendelea kutimua vumbi huko Zanzibar jana, hatimaye sura ya Yacouba Songne ilionekana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ambapo mwalimu Cedric Kaze mnamo dakika ya 70 aliamua kumuingiza kiungo huyo Burkina Faso Yacouba Songne ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, akimjumuisha ndani ya kikosi hiko. Yacouba Songne kiufundi yeye ni kiungo namba 10, lakini pia ana uwezo wa kutokea pembeni na ana uwezo pia wa kucheza kama namba 9. Yacouba Songne ni mchezaji mwiba ndani ya kikosi, kwani ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kupeleka mashambulizi kwa timu pinzani. Urejeo wake ndani ya kikosi cha Yanga tayari unakwenda kuongeza kitu, kuongeza chachu ndani ya kikosi hiko cha Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini pia ukimwacha Yacouba Songne kiungo Burkina Faso, lakini pia mchezaji mwingine Kambole naye amerejea ndani ya kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africa. Kambole ametokea katika klabu ya Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu nchini South Africa, ambapo amejiunga na Dar es Salaam Young Africa mwanzoni mwa msimu huu wa mwaka 2022 2023, akisaini kwa kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu hiyo ya wananchi Dar es Salaam Young Africa. Kambole ni mchezaji ambaye ni mahiri, kwani anajua kuisumbua back four ya timu pinzani na kupeleka kashikashi ya mashambulizi kulingana na timu ambayo atakayocheza nayo na kulingana na nafasi ambazo atakazopata ndani ya timu yake hiyo kulingana na mifumo ya mwalimu husika. Kambole ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga ya pembeni kulia kwa maana ya namba 7, lakini pia ana uwezo wa kucheza winga wa pembeni kushoto kwa maana ya nambari 11, lakini pia ana uwezo wa kusimama kama inside 10 akipeleka mashambulizi kwa timu pinzani. Urejeo pia wa Kambole ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa tayari kinakwenda kuongeza kitu, kwani ukimzungumzia Kambole ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye experience kubwa katika soka la Afrika, kwani kuitumikia klabu ya Kaizer Chiefs ambayo ni klabu ya tatu kwa ukubwa ndani ya ardhi ya South Africa, ambapo klabu ya kwanza ni Mamelodi Sundowns, lakini klabu ya pili Orlando Pirates, lakini pia huwezi kuiacha na Amakhosi Kaizer Chiefs katika ardhi hiyo ya South Africa. Na urejeo wa wachezaji hao ya Yacouba Songne pamoja na Kambole tayari kunakwenda kuongeza kitu ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Basi bwana, ni hayo tu kwa sasa kutokea Stand Up TV.